Katika wasaa mwingine, karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adamu Hussein. Waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov anasema kwamba hakuna vita baina ya Marekani na Urusi, lakini ni kutokana na tofauti zinazotokea hasa huko nchini Ukraine pamoja na katika ukanda wa Gaza. Waziri huyo wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema katika mahojiano maalum na mwanahabari maarufu wa Marekani Tucker Carlson, na amezungumzia mada mbalimbali kuhusu mvutano wa kimataifa, uhusiano kati ya Moscow na Washington na migogoro inayoendelea nchini Ukraine pamoja na Mashariki ya Kati. Chini ya vidokezo kutoka kwa mazungumzo hayo huko Moscow yaliyotolewa mapema asubuhi ya Ijumaa, kuzingatia taarifa za Lavrov. Kwanza wamezungumzia Urusi na Marekani kwamba haziko katika mvutano wa kivita. Lavrov alikataa wazo kwamba Urusi na Marekani kwa sasa ziko kwenye mzozo wa moja kwa moja, akisisitiza kwamba Moscow haitafuti hali kama hiyo na Washington pia. "Hatuko vitani rasmi," alisema Lavrov, huku akikiri mienendo hatari ya mzozo wa Ukraine ambao aliuelezea kama vita vya mseto. Lavrov alidai kuwa ushiriki wa moja kwa moja wa wanajeshi wa Marekani katika mzozo huo ni dhahiri, kwani Marekani kutoa silaha na kutoa usaidizi kwa uendeshaji wa vita huko Ukraine ni jambo ambalo limefanyika tangu mwaka 2022 wakati walipoanzisha operesheni hiyo maalum ya kijeshi huko nchini Ukraine. Hata hivyo, amekiri kwamba kuna muda walikuwa wakifanya mazungumzo baina ya mataifa hayo mawili, licha ya kwamba mazungumzo hayo hayakuzaa matunda kutokana na aina ya viongozi waliokuwepo huko nchini Marekani, akitolea mfano viongozi hasa uongozi wa Rais Joe Biden anayemaliza muda wake. Hata hivyo, Sergei Lavrov anasema kwamba mzozo nchini Ukraine ni mzozo ambao kimsingi Marekani yenyewe imeingizwa na NATO, lakini kimsingi ni mzozo ambao kutokana na aina ya uongozi uliopo ndio maana mzozo huu umechukua muda mrefu zaidi, lakini ungewezekana kukamilika ikiwa kungekuwa na mafungamano ya mazungumzo baina ya Urusi na Ukraine pamoja na NATO. Sergei Lavrov anaamini kwamba tangu kumalizika kwa vita baridi kumekuwa na mvutano hasa katika masuala ya siasa za nje baina ya Urusi pamoja na nchi ya Marekani, na jambo kubwa ni kwamba Marekani inajiona ni taifa kubwa ulimwenguni na hivyo linahitaji kuonekana na kila mmoja kwamba hakuna mwenye uwezo wa kupambana na Marekani, na Urusi imeamua kuhakikisha kwamba inataka kuonyesha ukubwa wake juu ya kile ilichokuwa nacho. Mwanadiplomasia huyo alisisitiza kuwa Urusi inataka mahusiano ya kawaida na Marekani, akisisitiza heshima ya Rais Vladimir Putin kwa watu wa Marekani. "Hatuoni sababu yoyote kwa nini Urusi na Marekani haziwezi kushirikiana kwa ajili ya ulimwengu," alisema. Ushiriki wa kijeshi wa Marekani huko Ukraine. Lavrov alishutumu Washington kwa kuchukua jukumu kuu katika mzozo wa Ukraine, akidai kuwa utoaji wa silaha za masafa marefu kama vile silaha za ATACMS na mifumo mingine ya kisasa ya makombora imewezesha moja kwa moja makombora yaliyorushwa huko nchini Urusi. Alionya kuwa vitendo hivi vina hatari ya kuongezeka kwa mvutano, na Lavrov alitaja mzozo huo kama juhudi za Magharibi za kuidhoofisha Urusi kimkakati, akiongeza kuwa maafisa wa NATO hivi karibuni wamependekeza mashambulio machache ya nyuklia yanayoweza kuwa ya haki. Shambulio la kombora la Oreshnik la hypersonic la Urusi. Kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Urusi, anasema kwamba kombora lile lilikuwa ni kwa ajili ya kutuma ujumbe kwa nchi za Magharibi kwamba Urusi ina uwezo wa kufanya lolote wakati huu, licha ya kipindi cha zaidi ya miaka 2.5 kutumia silaha za kawaida katika kufanya mashambulizi ndani ya Ukraine, lakini ilikuwa ikiwakumbusha nchi za Magharibi kwamba Urusi ina silaha nzito zenye uwezo wa kufika hadi katika baadhi ya mataifa yao na ni silaha za masafa ya kati ambazo hadi wakati huu nchi za Magharibi zimekuwa zikifanya tathmini ni namna gani wataweza kuzuia makombora ya dizaini hii, hasa haya ya Oreshnik. Jaribio la hivi karibuni la kombora la Oreshnik la Urusi ambalo alilielezea kama ishara kwa Marekani na washirika wake. Ujumbe ni kwamba sisi tutakuwa tayari kutumia njia yoyote kutoa ruhusu kufanikiwa katika kile wanachokitaka, kushindwa kimkakati kwa Urusi, alisema Lavrov. Aidha, alisisitiza kwamba Moscow inapigania maslahi yake halali ya usalama badala ya kutawaliwa na ulimwengu. Hata hivyo, amezungumzia juu ya Palestina akisema kwamba hili ni janga. Lavrov alitofautisha migogoro ya Ukraine na Palestina, akielezea ya zamani akisema hili ni kama ni janga na pia ni janga la pili katika ulimwengu.
Alishutumu serikali ya Ukraine akielezea juu ya mgogoro huko nchini Palestina, kwa maana mgogoro wa Gaza ambao unahusisha nchi ya Israel pamoja na Palestina. Ameutofautisha mgogoro huo na ule wa Ukraine akisema kwamba ni mgogoro wa zamani na ni janga kubwa sana. Alishutumu serikali ya Israel kwa kuwatesa watu wa Gaza, lakini pia kuharamisha utamaduni wa dini zao, akiutaja utawala huo kuwa ni utawala wa kinazi ambao unaongozwa na Marekani. Lavrov pia alikosoa mwelekeo wa kuchagua wa Magharibi juu ya haki za binadamu, akishutumu juu ya idadi ya watu waliouawa huko katika ukanda wa Gaza. Lavrov alionyesha wasiwasi wake juu ya idadi kubwa ya vifo vya raia ambayo alidai inazidi kila kukicha. Alitaja vitendo vya Israel kama adhabu ya pamoja na kusema kwamba hatua kama hizo zinakiuka sheria za kimataifa. Lakini pia alizungumzia wanachama wa NATO kwa Ukraine akisema haukubaliki, na amesema kwamba upinzani mkali wa Urusi kwa Ukraine kujiunga na NATO au kuwa mwenyeji wa kambi za kijeshi za kigeni za NATO, akikosoa upanuzi wa umoja huo kuelekea katika mipaka ya Urusi na kuuita ukiukwaji wa kanuni za kimataifa. Anasema hapana kabisa NATO kuingia katika mipaka yetu. Hatukubali kuwepo kwa kambi za kijeshi. Hatutakubali mazoezi ya kijeshi katika ardhi ya Ukraine kwa kushirikiana na wanajeshi wa kigeni hasa wa NATO. Mtazamaji, na pia unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Endelea kuwa nasi. Jina langu ni Adamu Hussein.